Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mzungumzaji mkuu ambaye ndiye mgeni rasmi Dr. Wilbrod Slaa, Mheshimiwa makamu mkuu wa chuo kaka yangu Profesa Mahalo, wanachuo, habarini za asubuhi. Majina yangu mmeshatambulishwa na wengi tunafahamiana. Naitwa Dr. Msukuma. Mimi ni daktari wa heshima ambaye nimepewa heshima hii tarehe 5 mwezi wa 12, na ni daktari wa heshima upande wa siasa na uongozi. Na leo ni siku yangu ya kwanza, pamoja na kwamba nimealikwa sana vyuo vikuu, nimekuwa nikikwepa, lakini leo ni mara yangu ya kwanza kuzungumza na wasomi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Profesa kwa kuandaa kongamano hili na kumwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mimi nitazungumza vitu vitatu. Nitazungumza awamu ya 4, nitazungumza awamu ya 5, nitazungumza na awamu ya 6. Nianze na awamu ya 4. Kiukweli ni kwamba mimi nimekuwa karibu sana na Mheshimiwa Magufuli, na kwa bahati mbaya mimi sijawahi kuwa mwanasiasa. Yani niliingia na kuwa diwani na kuwa meya kutoka kwenye biashara. Maisha yangu yote toka mwaka 82 nilikuwa kwenye biashara, wengine ndio mlikuwa mnazaliwa. Mwaka 2009 marehemu Magufuli alikuja Tanga. Mimi nilikuwa nimehamia Tanga. Alipokuja akaniomba nikutane naye, akaniambia nataka uingie kwenye siasa ukawasaidie watu wa nyumbani. Lilikuwa ni wazo gumu sana kwangu kwa sababu sikuwahi kufikiria kuwa mwanasiasa, japokuwa nilikuwa mpenzi sana wa kuangalia bunge. Na wakati huo ndo kina Dr. Slaa na kaka yangu Shibuda walikuwa ni vyama vya upinzani vilivyokuwa vina hoja zenye research, sio hoja za kurupuka. Kwa hiyo zilikuwa zinatufanya hata sisi watu wengine tupende kuliangalia bunge na tusikilize muda wote wa bunge ukiwa unaendelea. Sasa alivyoniambia niingie siasa ilikuwa kazi kidogo ngumu, lakini alitumia akili akarudi kwa mama. By the way, sisi tumetoka sehemu moja, ukiondoa Chato kule walihamia kwa sababu ya kufuga. Yeye amekulia hasa kule Nzera ambako mimi ni mbunge. Kwa hiyo tumekuwa wote lika tunafukuzana fukuzana. Ikabidi akamuombe mama yangu. Mimi nilikuwa Tanga, nikaambiwa njoo. Nikaja pale, nilifika kama saa 1, Magufuli akaingia. Tukazungumza pale, nikawa sikuwaelewa, lakini unajua mama ana nguvu na mimi ni mtoto wa mama. Ilibidi nikubali, na kipindi hicho kiukweli kulikuwa na kazi kubwa sana kupambana na vyama vya upinzani. Nilivyosema mwanzo, vilikuwa na nguvu ya research, wakitupia hoja moja, yani wengine inabidi mkae hata mwezi mnatafakari jinsi ya kujibu na mpate maelekezo. Kwa hiyo nilipoenda mwaka 2009 baada ya kukubali, sikubahatika kuwa mbunge, nilimkuta mtu ambaye tumesoma naye akiwa anaomba. Kwa hiyo mimi nikawa diwani na baadaye nikawa mwenyekiti wa halmashauri. Lakini nisikitike tu siku ambayo mimi nilikuwa nakuwa mwenyekiti kama kesho kutwa, aliyekuwa ananishawishi kuingia kwenye siasa mama yangu alifariki ghafla. Kwa hiyo huwa naikumbuka sana hiyo siku. Sasa nilipokuwa mwenyekiti wa halmashauri, kikao cha kwanza ilibidi niende kwa mwalimu wangu ambaye ndo Magufuli akiwa Chato, na yeye ndo alipigania mimi niwe Mwenyekiti wa halmashauri. Nakumbuka hata hela ya mafuta kama TV iko live, Mama Janet anasikia, ndo alinitumia 800,000 zinisaidie kwenye mafuta wakati wa kampeni wa kusaka mwenyekiti wa halmashauri. Kwa hiyo baada ya kushinda ilibidi niende kwake, nikamwambia nafanyaje, kwa sababu hali ya siasa ilivyo, naona kama huku tunapiga maneno bila research, tunawaambia watu hivi wakati watu wana data za wizi, tunatokaje kwenye hii halmashauri nayo iongoza? Akaniambia ninakufahamu vizuri, nenda kapate muda wa kuzungukia miradi, simama na ukweli, usikubali kula rushwa, usikubali kumwonea mtu. Nilifanya hivyo kipindi cha miezi 3 bila kukaa ofisini, na hii ilikuwa ni awamu ya Mheshimiwa Dr. Kikwete, nadhani ananiangalia kwenye TV. Wakati ninafanya hizi kazi kupambana sasa kujaribu kufifisha ile hali ya Chadema ilivyokuwa, wale mliokuwa na umri wa harakati, lazima na sisi tutoke na research za kuambia kule kuna kituo cha afya kimejengwa, kumbe kuna msingi. Kwa na mimi niwaambie kitu ambacho kinaonekana. Sasa nilipokuja kutoka na ile taarifa ya miezi 3, nakumbuka iliniletea balaa sana ndani ya chama changu, lakini pia ndani ya madiwani wenzangu, kwa sababu katika research lile nilikumbana mpaka na upunjwaji wa pesa ambazo tulikuwa tumepunjwa na mgodi wa GGM, dola za kutosha kama dola milioni 1 na kitu kwenye halmashauri maskini. Watu wakinyanyua sauti mnapozwa, mnanyamaza. Ndio ulikuwa mfumo, tuambizane ukweli. Lakini pia kazi zingine ukigusa, kumbe umegusa mpaka juu. Sasa mimi nilipotoka kwenye vyombo vya habari, ilikuwa habari mbaya sana. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa kwenye msiba kule wa Mayunga kule Maswa. Jumamosi niliitwa, nikapigiwa simu naitwa Geita kwenye chama. Nimefika Geita saa 8, nikafikia ofisini. Nilipofikia ofisini kimeandaliwa kikao cha kamati ya siasa. Ninahojiwa, ninatumia gari la serikali kwenda nalo Mwanza. Mimi nilikuwa na Vogue, halmashauri ilikuwa na Land Cruiser Mkonga, mimi sipandi. Ninaambiwa ninagombana na watumishi, sina mahusiano na mgodi. Nikajaribu kujitetea, kama mahusiano na mgodi nikubali na mimi nipate kidogo ninyamaze, tusipewe hela, hayo mimi siyataki. Lakini kama ni mahusiano na watumishi, kama nikuambia mmedanganya kituo cha afya kinafanya kazi, kumbe hata msingi haupo, hiyo mimi sitaweza, chukueni maamuzi. Nikaambiwa usubiri nje saa 9, saa 10 nikaitwa maadili, saa 10 nikapewa onyo kali. Siku hiyo hiyo moja vikao vinne vimekaa na mpaka halmashauri. Sasa wakati nimetoka kwenye kikao najaribu kusoma kanuni, hivi vikao vina kalenda yake, lakini vyote vimefanyika siku moja. Bado natafakari, nimepata wito Jumamosi hiyo jioni kwamba unatakiwa kuhudhuria kikao kesho Jumapili. Kuna nini? Madiwani wamejiorodhesha kutokuwa na imani na wewe. Sasa kwa sababu na mimi bado nilikuwa kwenye kiti, kaka yangu Mahaba anajua, ikabidi naenda kufa peke yangu sasa. Wakati huo waziri wa TAMISEMI ananisikia hapa, alikuwa Mkuchika. Nikampigia, Mheshimiwa Waziri, unaona ile ripoti nimekuletea wizi, imeniletea matatizo, tunatokaje? Akasema, bana wewe unagusa maslahi ya watu, pambana na watu wako. Akanizimia simu. Na wakati Mheshimiwa Kikwete alikuja akaniambia nipambane na wezi, sasa nimebaki peke yangu. Nikaona sasa hapa nizungushe akili zangu za darasa la 7, enzi hizo sijawa tena. Kwa mamlaka ya mwenyekiti wa halmashauri naruhusiwa kuwatangazia wananchi wahudhurie kusikiliza baraza. Kwa hiyo nilichokifanya, nikaingia kwenye gari, dereva mimi, natangaza mkutano usiku saa 4. Nawaeleza John kesho nataja wezi alafu nafukuzwa. Saa 12 asubuhi palikuwa hapatoshi pale Geita. Na mkuu wa mkoa alikuwa marehemu Kandoro, akaja. Yakafanyika yaliyofanyika, japokuwa hawakufanikiwa, wakajipanga tena wakarudi, ikabidi tupige kura, nikashinda, lakini zikahesabiwa na zilizoharibika na Kandoro, nikatolewa mimi, nikamwambia sitajiuzuru, naomba nikapumzike. Sasa ile kauli, kulikuwa na watu wengi sana wamekuja kusikiliza hukumu yangu. Ilibidi wananchi wajichukulie sheria mkononi na wao kushughulika na madiwani. Wanaanza kupiga madiwani familia zao kule na kuchoma moto. Hiyo vita nakumbuka wakati huo Geita tulikuwa bado tunamilikiwa na Mwanza. Ilibidi Field Force kama gari 15 zije kutuliza hiyo vita siku 4. Mheshimiwa Kikwete akanipigia simu, nenda katulize watu wako, yajayo yanafurahisha. Nikamwambia mheshimiwa, ni kweli, kwa sababu mliniambia hivyo halafu mkanitelekeza na kule zinalia risasi, au ndo naenda kutembea. Nikakaa na tafakari. Magufuli akanifuata nyumbani akaniambia, aliyekupigia simu ni rais, nenda kafanye kazi. Na kweli tukaenda tukatuliza ile hali. Wakati huo sasa Dr. Slaa amechemka kweli kweli Chadema. Yaani nakumbuka kila mwenye akili waliyemuona kwenye research yao anafaa, alifuatwa kwa gharama yoyote. Siku ambayo nimejiuzuru mimi, timu ya Slaa ikatia timu hapa Mwanza, ikaniita mimi na mbunge wa Sengerema anaitwa Tabasamu, ndio tulikuwa tunasumbua sana ukanda huu, naye alikuwa diwani. Nakumbuka walichotuambia, siwezi kukisema hapa, lakini mimi nikasema vita ukitoka nje ya ulingo inakuwa nzito, acha nikae ndani. Mwenzangu Tabasamu akaondoka naye kina Dr. Slaa akajiuzuru akarudi Chadema. Baadaye Magufuli akaniambia, usibadilishe msimamo wako, hata kwenye cheo kidogo bado unaweza ukasaidia watu. Nakumbuka wakati huo nilikuwa nafanya biashara, nakaa China, lakini nilikuwa sijawahi, baada ya kupewa ule ushauri, sikuwahi kukosa kikao hata kimoja, na posho yetu ya kikao ilikuwa 60,000. Nilihudhuria vikao vyote nikiwa na tafakari, nimekata rufaa. Rais Kikwete akaniambia niletee mwenyewe, usimpe mtu. Nimepeleka nikamkabidhi. Hukumu yangu inatakiwa itoke ndani ya siku 90, mwaka umekatika. Mzee vipi? Sasa nikawa najiuliza, au na mzee huko alikuweko? Swali likawa gumu. Lakini katika ufanyaji wa kazi mwaka 2013 Mheshimiwa Kikwete akanipigia simu mwenyewe. Kaniambia sikuwa hata na wazo, nenda kachukue fomu, nataka uwe mwenyekiti wa huo mkoa wa Geita. Sasa wakati huo nina vita ya madiwani ndo wapiga kura, vita ya mkuu wa mkoa na kamati zake ndo wao wanamonita ile zoezi. Ilikuwa kazi kubwa sana. Lakini Magufuli akaniambia usitoe rushwa, mimi nitakusaidia. Nakumbuka vizuri. Na nilishindana na majayati ambao walikuwa na uwezo wa kutoa shilingi milioni 1 kwa mtu mmoja. Kila nikimwambia mzee namaliza mafuta, watu wanatoa milioni, ananiambia wewe endelea kuomba kura, mimi mengine nitakusaidia. Mwaka 2012 baadaye mwishoni akaniambia, rais ameniambia wewe utashinda. Ninashindaje watu wamenunua kura? Akaniambia mimi nakutumia, shemeji yangu anatuma 600,000 tu uweke mafuta. Kwanza aliniambia atakutumia hela nyingi utamalizana nao. Baadaye akaniambia tumetuma hela, angalia kwenye M-Pesa itakutosha mafuta uzunguke. Nikacheki 600,000. Sasa 600,000 natakiwa kuzunguka wilaya 5. Hata gari tu nilizonazo hazitoshi. Nikaomba Mungu. Lakini mwisho wa siku wao na Mheshimiwa Rais ndo walisimamia hilo zoezi. Tulipoingia ukumbini katika kura 1400 nilikosa kura 3 peke yake. Piga makofi kwa Magufuli. Sasa nilikuwa natoa hiyo story kwa maana gani? Wanasema Waswahili, ukiona kobe kawekwa juu ya mti hawezi kupanda mwenyewe, lazima kuna mtu amempandisha, na ni kwa sababu maalum. Pengine Watu washangae au walipe wamwangalie juu ya mti. Nina maana moja, kumekuwa na kauli za kuchafua viongozi wetu, na mimi hili toka marehemu Magufuli amefariki sijawahi kulizungumza. Nimesema mwanzo, mimi nilikuwa mtu wa karibu sana na marehemu, na mpaka marehemu anafariki, nitaeleza huko mbele, mimi nimezungumza naye siku 4. Sasa kumekuwa na maneno ya kuchafua viongozi wetu wastaafu. Kila kiongozi aliyehudumu kwenye nchi hii ana mazuri yake na mabaya yake. Akihudumu akipata muda wa kupumzika, ni vizuri tukaangalia zaidi yale mazuri, halafu tukaendelea na aliyopo, ili naye aendelee kuwa na mazuri, sio kuchafua watu. Natambua kumekuwa na kauli za uchonganishi, SUKUMA GANG, lakini imesemwa pia kuhusu Dr. Kikwete rais kwamba pengine ameshiriki kumuua Magufuli. Naomba niliweke wazi, na mtu yoyote mwenye mashaka, familia ya marehemu inafahamu, Mama Janet mwenyewe anafahamu mahusiano ambayo mimi nilikuwa naye. Kuna urafiki, lakini kuna urafiki uliopitiliza. Na Mama Janet ni mashahidi, tulikuwa tukianza kuongea na marehemu saa 6, tunaweza tukakata simu saa 1 asubuhi. Anafahamu na ananisikiliza hapo. Sasa wale walio na dhana ya kwamba pengine Rais Kikwete hakumtaka Magufuli, naomba niwaambie, wakati wa uchaguzi wa Magufuli mimi nilikuwa upande wa Lowassa, mnafahamu vizuri. Mimi nilikuwa natembea na helikopta, ndo nilikuwa timu ya mbele. Na mimi baada ya kutoa Arusha niliwepo kwenye timu ya kumtanguliza mgombea. Kwa hiyo kwenye helikopta kila alipoenda Lowassa tulikuwa wote. Lakini nasema hayo kwa sababu gani? Kama Kikwete asingemtaka Magufuli, njia ni ndogo tu, asingempa pia kuonekana. Sijui kama mnanielewa. Hata humu ndani wapo wanasiasa wazuri, wazungumzaji wazuri sana mkiletwa hapa mbele, lakini kwa kuwa profesa hakukuleta hapa mbele, inabidi unisikilize mimi ninayezungumza. Kwa hiyo kama Kikwete asikutaka Magufuli awe rais, asingempa hiyo platform ya kuwa waziri, tena sekta nyeti ambazo kila siku zinafanya kazi na binadamu na Watanzania. Lakini nyinyi ni mashahidi, kila alikoenda Kikwete hakumwacha Magufuli kwenye ziara ya Tanzania hii, na yeye ndo alikuwa msemaji wa kwanza, anamalizia Mheshimiwa Rais. Na mimi nilikuwa napata bahati ya kuzungumza na marehemu, anasema Mkwere bwana, mimi simuelewi, watu wengine wanasema hivi, lakini ukikaa naye anakuambia piga kazi. Na mimi nikiwa mwenyekiti anawaita, anasema temu hii nyinyi Wasukuma msiwe wajinga, mimi nimeshaonyesha njia, kwa kauli yake Mheshimiwa Kikwete. Kwa hiyo mafanikio ya Rais Magufuli kwenda kwenye nafasi hiyo, mimi nilikuwa kwenye kambi ya Lowassa kama nilivyoeleza, lakini baadaye nilivyoona chupli chupli nikarudi kwa mama, na mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Geita. Magufuli hakuwa na cheo chochote kwenye chama na hakuwahi kuingia kwenye neki. Alinitumia watu wengi sana usiku kuniaminisha. Haya bwana, anajitahidi. Alitumia muda mrefu sana kunielimisha, lakini haikuwa kazi nyepesi. Tulivyoingia kwenye ukumbi, aliyetusaidia, na mimi ndo nilikuwa mzungumzaji wa mwisho kumwambia Mheshimiwa Kikwete, huku kote kumegoma huku, twende Chato. Na Lisa akasema Chato oye, biashara ikaisha. Kwa hiyo tunapozungumza Kikwete kwenye maendeleo kwa mafanikio ya Mheshimiwa Magufuli, mimi nawaambia Watanzania kwa 99% bila Kikwete Magufuli asingeweza kuwa rais. Kwa hiyo tumwache mzee wa watu kumwekea maneno mdomoni. Naingia kwa Magufuli.
Maliza uchaguzi, hakuna mtu alitegemea Rais Samia atakuwa makamu wa rais. Mimi nilikuwa kwenye mkutano, kulikuwa na Amina Salum Ali, kulikuwa na Balozi Asha Rose Migiro. Kwa vyovyote vile sisi tulijua atakayeteuliwa kuwa makamu wa rais mgombea mwenza ni hawa watu wawili, na mtu aliyekuwa anapewa kipaumbele ni Asha Mzanzibari. Lakini walipoingia ndani, na kumbuka Mama Samia kwenye ukumbi alikuwa kule, akasema, alipoeleza maneno, mwisho wa siku akasema nimeamua kwenda na Mama Samia. Piga makofi kwa Magufuli. Kipindi chote cha miaka 5 wamekuwa pamoja. Ilani tunayoitekeleza leo imeandaliwa wakiwa pamoja. Sasa mwaka mmoja wa Rais Samia, Watanzania wameona, wanaofanya research na nyewe ni wanazuoni, tunahitaji kupiga maneno kweli, kudanganya, kumpigia mtu debe mtu anayefanya kazi vile. Na waulize kama ni kazi zimeonekana, hauwezi ukalinganisha mtu huyu na huyu, kila mtu ana taratibu zake za kufanya kazi. Sasa yamekuwepo maneno mengi baada ya marehemu Magufuli kufariki. Kwa mujibu wa katiba, Mama Samia amekuwa rais. Wakaanza watu wa mitandao, kuna kundi linaitwa Sukuma Gang. Sukuma Gang hii, na mimi nilikuwa natajwa kwenye mmoja wa watu viongozi wa Sukuma Gang. Lakini nataka niwatoe hofu wa Tanzania na wanazuoni, mtusaidie kuzungumza. Hakuna cha Sukuma Gang. Kilichotokea, sisi tulikuwa bize na kifo. Ni kweli kanda ya Ziwa tulifiwa nchi nzima, lakini kanda ya Ziwa tulifiwa zaidi, au sio? Sisi tukiwa tunaomboleza, watu wasaka vyeo wakaingia mitandaoni kuchonganisha watu kwamba watu wamekaa sauti, wanakujadili, wanamsema rais, wanafanya hivi. Ukifuatilia nani kiongozi wa Sukuma Gang, wanatajwa Gwajima, anatajwa Msukuma, vitu ambavyo hatuna hata mahusiano ya kupigiana simu. Lakini kwa sababu sisi tulikuwa tumefiwa, tukasema tuwaache wazungumze, Watanzania wataamua. Pengine kwa sababu kanda ya Ziwa kwenye cooperation tuko vizuri, au sio? Watu wakawa na hofu. Lakini mimi ni mbunge, sijawahi kuitwa hata kikao kimoja cha mtu anataka labda hata kuwa rais baadaye, sijawahi. Na kwa bahati nzuri mnajua kabila zetu za kanda ya Ziwa hakuna siri. Yaani mkikaa hapo unasema nikwambie hii iwe siri yetu. Ukimwaga ukitoka mlangoni na anapiga iwe siri yako. Kwa hiyo hiyo hofu ninaiomba sana kwa Watanzania iondoke. Na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5, kwanza ni kwa jinsia ya kike. Hilo nalo ni tatizo kubwa sana ambalo watu wengi walijiuliza atawezaje. Mimi ni mbunge, nimekuwepo kwenye serikali ya Magufuli na nipo kwenye serikali ya awamu ya 6. Sio kwamba Magufuli alikuwa hakopi, yeye alikuwa hatangazi. Tunaelewana vizuri? Mama amekuja na sera ya kutangaza, na yote haya mama anafanya kwa sababu yenu mitandao mnataka uwazi. Nani leo anaweza akasimama kukandaliwa haimpendi Mama Samia? Anieleze ni mradi gani ambao umeachwa na marehemu Magufuli ambao ameutelekeza? Haupo. Anzia Musoma nenda Shinyanga mpaka Kagera, Geita, Mwanza, kila kitu kinaendelea. Sasa tunahitaji kushindana na Mungu aliyechuma ua lake, ama tunahitaji kumsapoti Mheshimiwa Rais Samia? Ni lazima tumsapoti Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama wabunge tunayo mambo ya kumshauri. Na ndio muda umeisha, takatisha. Tunayo mambo ya kumshauri Mheshimiwa Magufuli, pamoja na kufanya miradi mikubwa ya maendeleo, lakini alitekeleza wajibu wa kusomesha watoto wetu bure mpaka level fulani. Ombi langu kwa Mama Samia, najua ananiangalia na hicho kilinifanya nije nizungumze na nyie. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wabunge Tunapata shida sana na hawa vijana baada ya kuwa wamehitimu masomo yao, mkiwapa CV zao zile kule mitaani. Ukifungua simu yangu hapa mimi na CV labda za watu 2000, wote wanatafuta ajira na ajira hakuna. Lakini serikali ya Mama Samia kwa muda mchache tunaona anaenda kupata ufumbuzi wa swala la machinga, kuwapatia vitambulisho vinavyoweza kuwakopesha mpaka pesa kwenye mabenki. Sasa najiuliza, hawa vijana hawa kuna waliokopa serikalini kwa mkataba wa kukatwa akiajiriwa, hajaajiriwa miaka 20 au amekufa, tumepoteza. Lakini kuna wazazi kule vijijini wameuza ng'ombe, wameuza mashamba, mtoto anapata degree halafu anakuwa kitaa, hana kazi. Sasa ombi langu, na nilipanga kupeleka hoja hii bungeni kwamba serikali ina dirisha la mikopo chuoni kwa ajili ya kukuwekea elimu ya juu. Ninatamani sana kumshauri rais, pembeni yake kuwe na dirisha la kukopesha wale wanachuo baada ya kustaafu, baada ya kumaliza masomo, kwa sababu chuo kikuu kinapompokea mwanafunzi kutoka huko alikotoka, kuanzia siku ya kwanza kuna mitihani mpaka anaondoka. Na nyinyi wa maprofesa na madokta ndio mnafanya assessment za hawa kila siku, na mwishoni mnapokea research. Sasa huwa najiuliza, mnapokea research za Google ama ni za kwake mwenyewe kichwani? Kama ni za kwake mwenyewe kichwani, niombe tusaidiane nyinyi wataalamu kwamba swala hili ni lazima tuiambie serikali kwamba kila mtu anayehitimu na research yake, kila wazo kwenye nchi hii, kwenye dunia hii ni pesa. Kila wazo kwenye nchi hii uliyofanyia research, ukiligeuza kwenye akili uliyofundishwa nayo chuoni, hizo ni pesa tayari. Sasa kwa sababu huwa mna max, mnaenda GPA zile pale dirishani, zile GPA tuzipangie kiwango cha mikopo. Unaweza profesa, unaweza ukaona ni wazo la ajabu, lakini niwaambie kitu kimoja. Machinga wa darasa la 7 ambaye alikuwa anauza pambaloni amefanikiwa kwa sababu yeye muda wote yuko kule. Wewe hapo unahangaika na ethics sijui vitu gani kila siku, lakini serikali imetafuta akili ya kuweza kukidhamini kitambulisho cha machinga, anakopeshwa mpaka milioni 10. Sijui mnanielewa? Inakuwaje kama serikali tukiwa na dirisha na tukaangalia zile research tukaziwekea kiwango, kila mtu ukimaliza unakuwa na mawazo mazuri, unaingia mtaani kupe mtaji, cheti chako kibaki pale kutokana na GPA yako. Serikali ipange pesa ili wewe utoke pale research yako ile uende nayo igeuze iwe pesa. Nadhani hilo ni wazo zuri wenzangu, au namna gani? Kwa sababu hata kama serikali ingefungua ajira kiasi gani, ajira zilizo nyingi, mtu umemaliza chuo kikuu na degree na masters, utaenda kurusha zege? Haiwe, ndio zilizopo nyingi. Tunaambiwa tunafungua viwanda. Ukifungua viwanda, kazi iliyopo ni ya kufyeka, utaenda na degree. Hata wale wenyewe wanaokuajiri wakiona masters na ajira iliyopo, unaambiwa nafasi zilikuwa chache. Lakini ukiwa na utaenda kujiunga na machinga, wewe utakuwa creative zaidi kwa sababu tayari una research na ile cheti chako kiunganishwe benki, wewe marejesho yako urudishe benki, baadaye ukifanikiwa kujikomboa ukachukua cheti chako. Mike, naanza hivyo ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana na wanasauti nawashukuru sana. Bahati nzuri mimi hapa profesa nimekulia Nyegezi hapa Nganza, hata ndoa yangu nimefungia hapa Nganza mwaka 94. Aliyenifungisha ndoa ni Faza Mwanjonde. Kwa hiyo mimi ni mwenyeji hapa hapa hapa. Ulipojenga haya majengo ilikuwa ni mashamba ya kilimo.
Chuo cha kilimo. Sisi tulikuwa tunaajiriwa kufyeka humu ndani, lakini tulikuwa ukiletwa huku kwa Waswahili wengi hawatupagi mikate. Kule ni STI, kule social, kule ndio kulikuwa na wazungu wanatupa chakula, mikate nini. Huku kwa Waswahili kidogo tulikuwa hatupendi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niwatakie masomo mema na niwakaribishe pia mtaani, maisha yanawasubiri. Asanteni sana.